Yeah, umeelewa? Yaani nyie ni mwanunulia hiyo munywe mpaka basi yani. Hii ni ya kwangu mwenyewe na kunywa na kunywa navyotaka mimi.
Namba kidogo basi.
Hapana, yaani hii kama mke wangu, yaani hii ndio kama mke wangu na
Kata tukate mwanangu. Kunywa hii tu. Vipi pigo gani hizo tena mwamba?
Usiniletee pigo za kishamba shamba, nitakufumua.
Tulie basi hata na simu.
Yaani nitakufumua.
Kaka yamekuwa hayo. Tunywe hii tu.
Basi na hii kunywa.
Kaka tunavimbiwa.
Hapo umeongea cha maana.
Mbona maliza sasa? Vibe kama hapo. Chingatia makali mdogo.
Alafu wewe
Mwanangu ukiwa na vyako wewe mgumu.
sio huyu mtoto anapenda kugongea huyu. Hana anagongea. Anakimwona nimefika tu basi anafuata nyuma nyuma.
Oa babu, acha mapepe, kunywa pombe tulia bwana babu. Bwana mapepe kibao.
Fanye kichwa kaa sungura hivi. Kwanza yani hapa mimi sielewi.
Kaa mshua, kaa kwanza mshua. Tulia bwana.
Wewe nipe pombe nikate hapo.
Wewe nimekutuma kazi juzi. Kuna dada namuelewa sehemu hiyo. Hujanirudishia majibu. Ila wewe kugongea mtoto wewe tembo kameza pela.
Nipe pombe kwanza ninywe, alafu nitakwambia.
Unatumia hii?
Ah, leta mimi nitumie.
Wewe nawe demu wako si pombe.
Niminie basi kidogo huko imeisha.
Kamati
Afu wewe mzee.
Sasa hivi sio mchoyo, hivi umelewa nini?
Yaani hapa naona kama vile yani siamini amini, yani nakuwa ni naona kama niko Marekani.
mwana mwana fegi hiyo.
Mzee ninamaliza hii tu.
Pia ni huruma.
Ah ah, unamaliza kwanza mapema sasa hivi tunaenda wapi?
Kule nyumbani kuna vibuja vipo, vibuja hivyo viwili na mke wangu.
Sasa mpaka
Oa baba, acha maneno, watu wanataka pombe bwana.
sasa vibuja hivyo mpaka viive leo.
Vipi she?
Yaani yeye sikilizeni.
Ah.
Naomba hela simu.
Yaani mama umetimia.
Ah, tunamaliza.
Dai. Sema hiki.
Nigee langu, nigee langu.
Sasa nakupa.
Ah, nipe hela hiyo.
Hii ni bajeti ya nyumbani.
Baba, lipa mtu mpe hela yake bwana.
Bana, wewe mbona unakuwa
Vipi babu?
Atakulipa mshua.
mtata hivyo kwenye kulipa vitu? Wewe hapa usije tena.
Na kazi yenyewe
Wewe mbona unapenda hela
Hapa
ngumu.
mbele hela
usije tena.
Haya kazi yenyewe mpaka unatemea vibuja ndugu yangu,
mbele hela mbele hapa sije tena utamuzia nani?
Oho.
toboa kweli.
Bosi wetu yule katuambia tuwai mapema, yaani nawai nyumbani naenda kulala. Kule kuna mke wangu na watoto.
Mimi sijalewa bosi, ongeza pombe kwanza bwana.
Shika hii, shika hii, shika hii.
Sasa unaenda wapi hapa hamna kutoka bwana. Hela maliza bado.
We!
Karibu shoga yangu.
Asante mpenzi.
Za wewe?
Nzuri tu za siku nyingi.
Salama za nyumbani.
Maisha yanasemaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Nakuona.
Nipo mwenzangu. Hali kama unavyoiona rafiki yangu.
Mumeo yuko wapi?
Shoga yangu unaniuliza mume wangu? Mume wangu kwenye pombe. Kwenye pombe kama unavyomjua. Kwenye pombe anakunywa hatari.
Bado hajaacha?
Kwenye pombe. Anakunywa vibaya. Yaani anakunywa hatari.
Mbona na maisha magumu hivyo?
Shoga yangu, rafiki yangu, sijui. Yeye ni pombe, yeye wanawake. Ni hatari.
Sitakuletea maradhi.
Yaani hata sielewi rafiki yangu. Sielewi kabisa.
Sasa pesa unapata wapi na ufanyi kazi?
Hali yangu kama unavyojua rafiki yangu. Yaani kula, mtu akipita akiniita kuna nguo pale kanifulia, ndo kama hivyo naenda nafua, nafanya usafi kwa mtu ndo napata riziki. Lakini zaidi ya hapo Unaweza mtoto akashinda njaa, jirani ndio hivyo akaja akampa chakula, lakini yani hata shemeji yako anaweza akatoka kule, ile hela ambayo nimetoka kufanyia kazi labda nimenanilia, anaichukua anaenda nayo tena kwenye pombe. Nina maisha magumu.
Aise, pole sana.
Asante.
Sasa rafiki yangu, kuna kazi ipo ambayo mimi yani nilikuwa na uwezo wa kumpa mtu yoyote, lakini nimekuona wewe rafiki yangu, ndugu yangu, tumetoka mbali.
Ndio.
Kwa hiyo ndio imebidi tu nimekukumbuka wewe, nikasema nije nikuambie kuhusu hiyo kazi. Lakini yani kitu cha msingi ambacho unatakiwa uwe nacho ni uvumilivu. Utauweza uvumilivu?
Shoga yangu, kwa hali ya sasa hivi hivi nilivyo, hali yangu nitaweza.
So unasema hivyo afu unafika kule mambo yanakushinda.
Hali ni ngumu rafiki yangu. Nikisema nichague kazi sasa hivi nitafanya kazi gani?
Kweli, lakini
Nitaweza, nitafanya, nitajitahidi tu hivyo hivyo.
yani cha msingi kumbuka shida zako, tabu zako, ndo utakapopata nguvu ya kupambana.
Sawa.
Sasa mimi kesho nitakuja, nikija hapa nitakuchukua, nitakupeleka huko kwa muhusika, kwa bosi wako.
Tashukuru.
Kwa hiyo cha muhimu ndugu yangu, usiende kuniangusha, maana yule bosi mimi rafiki yangu sana na ananiamini.
Usijali.
Kwa hiyo ukienda kule usije kaniangusha.
Usijali, nitafanya kazi kwa makini.
Sawa, yani pale ukifanya vizuri maisha yako yanabadilika kabisa.
Sawa.
Ni kila mtu atakushangaa wewe mwenyewe.
Sawa.
Niamini mimi rafiki yako.
Asante.
Haya, mimi si mkaaji sana, si unajua majukumu tena nini.
Haya. Kweli. Nashukuru shoga yangu.
Haya, ondoka.
Haya basi rafiki yangu.
Haya mpenzi, usijali.
Haya, haya.
Si unapika?
Ndio nachochea chochea hapa.
Haya makubwa zima jamani, hii kali ya leo mama ya na mikojo tena. Hii kazi hapa, hii ndio fursa yangu. Watu kama hawa wakizima ndo fursa hii, ana hela ndo basi. Kazi hizi zingine za kufanya wake zao nyumbani, sema ndo hivyo maokoto tu haya. Ah, nimechoka mimi na haya mambo haya. Inuka bwana, usinipe mzigo mimi hapa. Ah. Mkifatwa kuondoka. Ah. Jamani. Huu mzigo. Ah. Rudisheni pombe zangu. Akija mkeo atakukuta hapo hapo.